Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameweka jiwe la msingi la ujenzi wa mradi wa bwawa la Kidunda lililopo mkoani Morogoro litakalokuwa na uwezo wa kuhifadhi maji lita bilioni 190. Ujenzi wa bwawa hilo ambalo hadi kukamilika kwake litagharimu shilingi bilioni 335.8 ikiwa ni fedha za ndani umefikia asilimia 28 za utekelezaji. Lengo la mradi huo ni kuhakikisha kunakuwa na upatikanaji wa maji kwa muda wote katika mto Ruvu na hivyo kufanya uwepo wa maji ya uhakika kwa mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Vilevile mradi huo unatarajiwa kuwa na mtambo wa uzalishaji umeme megawati 20, ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme yenye urefu wa kilomita 101 kutoka Kidunda hadi Chalinze mkoani Pwani kwenye gridi ya taifa, pamoja na ujenzi wa barabara ya kiwango cha Changarawe yenye urefu wa kilomita 75 kutoka Ngerengere hadi Kidunda.
Mradi huu ambao leo tumeuwekea jiwe la msingi ni mradi ambao utakuwa wa kudumu tu pale ambako vyanzo vyetu vya maji kwenda mto Ruvu vitakuwa vinatiririsha maji yake kama inavyotakiwa iwe. Tunayo mito hiyo iliyotamkwa ambayo inaingiza maji na vyanzo mbalimbali kutoka kwenye milima na mabonde. Endapo vyanzo hivi hatutavitunza, bwawa hili litakuwa halina kazi yoyote. Na tumeingiza mabilioni ya fedha, zaidi ya bilioni 335 ziko hapa zinatengeneza mradi huu. Ndugu wana Morogoro, mradi huu ambao pia unategemea vyanzo hivyo, kuna umuhimu mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunahifadhi na kuvitunza vyanzo vyote vinavyoleta maji mto Ruvu na kuchepusha na kuleta hapa, ili kuwa na bwawa lenye ukubwa uliotamkwa na katibu mkuu wetu utakaojaza maji lita bilioni 190. Lita bilioni 190 ni nyingi sana ukilinganisha na mahitaji yetu. Na ndio kwa sababu serikali kupitia Mheshimiwa Rais ameeleza mradi huu lazima uwanufaishe majirani. Majirani wote walio kwenye mto huu, bwawa hili, ni lazima wapate maji. Na majirani hao ni tarafa nzima ya Ngerengere na vijiji vyake. Kwa hiyo Wizara ya Maji, tunapojenga mradi huu, anzilisheni mradi huku sasa kupeleka njia kwenye vijiji hivyo. Tayari mradi unapokamilika tunaunganisha tu na maji, wananchi wanaanza kuyapata. Kwa hiyo ndugu wananchi, wakata zetu zote Ngerengere yenyewe, Maturi, kwa na wapi kote huko mtapata maji kupitia mradi huu. Serikali yenu ya awamu ya 6 chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inawaletea maji kwenye vijiji vyote Ngerengere, ya tarafa Ngerengere. Huu ni mkakati wa kitaifa na ni mkakati ambao rais wetu Dr. Samia kauwekea kampeni maalum kabisa ya kumtua ndoo mama kichwani. Kumtua ndoo mama kichwani maana yake ni nini? Ni kupeleka maji karibu na makazi ya wananchi, ili mwananchi anayetaka kwenda kuchota maji si lazima abebe ndoo kichwani, anashika mkononi, anakinga maji, anarudi ndoo ikiwa mkononi. Hiyo maana yake nini? Tutakuwa tumemudu kupeleka maji jirani na wananchi walipo.